Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote wa serikali na taasisi mbalimbali ambao mpo hapa, familia ya marehemu Mzee Gamba Mafuru pamoja na Noela pamoja na watoto, waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, mengi yameshazungumzwa hapa tangu asubuhi. Mimi niseme machache tu kama namna ya kumwandaa Mheshimiwa Waziri Mkuu ili aje hapa akukaribishe. La kwanza, tumepata mahubiri mazuri ya askofu wetu. Ukweli ni kwamba hapa duniani tuna uwezo wa kupanga mambo mengi, lakini kwa hakika mambo mawili hatuwezi kuyapanga. Jambo la kwanza ambalo ni la furaha, unazaliwa lini na nani na wapi. Hilo hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kupanga, wote tumejikuta tumezaliwa. Lakini jambo la pili ambalo hatuwezi kulipanga ni kifo. Unakufa lini, wapi na kwa namna gani? Haya ni mambo ambayo hatuna uwezo wa kuyapanga. Kwa tunashukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Lawrence, jinsi ambavyo alizaliwa na jinsi ambavyo amehitimisha. Muhimu hapa ni kwamba unatoa mchango gani, kama ambavyo mwandishi mmoja anaitwa Todd alisema, die empty, ufe ukiwa mtupu, kwa maana kwamba unapozaliwa Mungu amepandikiza talanta katika maisha yako. Kwa muhimu ni kwamba talanta hizo uzitumie, na yeye anasema hakikisha kwamba unazimaliza zote kabla hujaondoka hapa duniani, ili ufe ukiwa mtupu, die empty. Kwa maisha ambayo tumeshuhudia Lawrence Mafuru na ushuhuda tangu asubuhi hapa na katika maandishi mbalimbali, ni wazi kwamba ndugu yetu Lawrence Mafuru ametumika, ametoa mchango wake katika familia yake nzuri kabisa, ametoa mchango katika jamii na hatimaye ametoa mchango mkubwa sana katika taifa letu. Mimi ambaye nilifanya naye kazi kwa karibu sana katika tume ya mipango, mambo matatu sana muhimu. Moja, katika hotuba zangu bungeni alisisitiza na tukakubaliana, kwa sababu alipoteuliwa tu nilimwambia anifanyie muhtasari wa ukurasa mmoja juu ya mafanikio makubwa ya uchumi wa Tanzania na changamoto zake ni nini na nini namna ya kwenda mbele. Aliniandikia vizuri sana na ikawa sehemu ya hotuba zangu bungeni, akieleza wazi kwamba uchumi wetu umekuwa vizuri sana katika miaka 20, wastani wa asilimia 6.7. Changamoto yake kubwa ni kwamba ukuaji wa uchumi wetu sio jumuishi. Kwa hivyo akahakikisha katika hotuba zetu bungeni na katika mipango ambayo tunaandika, neno ukuaji jumuishi wa uchumi iwe ni sehemu muhimu ya mipango yetu. Na ndio maana amekuwa rafiki sana wa sekta ya kilimo, na waziri wa kilimo yupo hapa. Aliamini kwamba namna moja ya kuishi uchumi jumuishi lazima tukibebe kilimo, na namba mbili tubebe uchumi wa viwanda. Kwa hivyo neno uchumi jumuishi kama mnavyoona katika maandishi mbalimbali imekuwa ni sehemu muhimu sana ya kamusi ya mipango ya Tanzania sasa na kuendelea mbele. Hiyo ilikuwa ni mchango wake mkubwa. Lakini jambo la pili, alitaka kuendeshaje tume ya mipango? Yeye aliamini kwamba moja ya changamoto ya serikali utendaji wake ni kwamba ni utendaji wa serikali kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Hivyo tu watumishi wengi wapo happy maadamu yupo vizuri kisheria, anafuata taratibu, anafuata kanuni, hata kama hana matokeo. Yeye akataka kuintroduce kitu kinaitwa corporate culture, utamaduni wa kikampuni katika utendaji wa tume ya mipango. Kwa hivyo jinsi ambavyo alikuwa anaisuka tume ile, alikuwa anaisuka ifike mahala ifanye utendaji jinsi ambavyo makampuni corporate yote yanafanya kazi. Na hivyo ndivyo ambavyo tume wanakwenda, na Mheshimiwa Rais tukuhakikisha kwamba tutalisimamia hilo ili tume ya mipango ifanye kazi vile ambavyo Lawrence angependa. Na la mwisho la tatu, hii ni tathmini yangu mwenyewe, ilikuwa ni nidhamu ya hali ya juu sana, kile ambacho nakiita nidhamu ya utaalamu. Watumishi wengi wa umma wana nidhamu nzuri ya kazi, lakini addition ya Mafuru ilikuwa nidhamu ya utaalamu.
Uwezo wake wa kukushauri jambo hata pale anajua kabisa hili jambo pengine kiongozi alitamfurahisha, alikuwa anazingatia sana ushauri wa kisayansi. Na mbona mimi na yeye tulijenga utamaduni wa kubadilishana maandishi. Kwa hiyo akisafiri anarudi na kitabu ananipa, na tulikubaliana kwamba lazima tusome Harvard Review, Business Review kila mwezi. Kwa kila mara tulisubscribe kule ili kupata ile corporate culture. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa maisha ya Lawrence, ametoa mchango mkubwa sana. Na Mheshimiwa Rais, ukweli ni kwamba wakati tunaandaa rasimu ya dira kukuletea, dakika za mwisho, wiki chache ambazo zimepita kabla hajazidiwa, aliomba na kusisitiza kwamba kabla rasimu haijaenda kwa Mheshimiwa Rais, ningetaka na mimi mwenyewe niweke input. Kwa hiyo tulifanya mkutano wa Zoom na yeye akatoa mchango wake ukurasa kwa ukurasa akiwa hospitali India. Na mimi nashukuru Mungu nimeongea naye kwa dakika 9 mara ya mwisho tarehe 17 Oktoba kabla mambo hayajabadilika. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie tu kwamba yale ambayo ndugu Mafuru aliyasimamia tutayasimamia. Kazi yake ameifanya, ametoa mchango mkubwa katika familia, katika jamii na katika taifa hili. Na tuendelee kuiombea familia, aendelee kuipa nguvu kubwa, kwa sababu tunasema hapa ameacha pengo kubwa, ni kweli, katika taifa, katika jamii, lakini kwa kweli pengo kubwa kuliko yote ni katika familia, na huko haliwezi kuzibika. Tunamwomba Mungu aendelee kuwapa familia ustahimilivu, awape nguvu kuhimili kipindi hiki kigumu. Mheshimiwa Rais, baada ya kuyasema hayo, nimwombe Mheshimiwa Waziri Mkuu aje hapa atoe salamu na hatimaye akukaribishe kwa ajili ya kukutoa salamu kwa niaba ya serikali. Nashukuru sana kwa kusikiliza. Mungu awabariki wote.
Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wote, mke na watoto wa marehemu,